Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake ambazo ameendelea kututendea kwenye maisha yetu. Wiki hii tumekuwa na semina ya baraka sana hapa kanisani, na tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Kwa wale ambao walifika siku ya Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa, watakuwa mashahidi kwa yale mambo ambayo Mungu ameyatenda kwenye madhabahu yake. Nimekuja siku ya leo kwa ajili ya jambo moja ambalo muhimu sana. Nataka mwanangu yeyote unisikilize na kunielewa mahali popote unaponitazama. Ibada yetu ya Jumapili hii itaitwa ibada ya kukabidhiwa funguo za upenyo. Ibada ya kukabidhiwa funguo za upenyo ndicho kichwa cha ibada ambacho tutakuwa nacho Jumapili hii. Kwa hiyo Bwana amekusudia kuachilia upako wa upenyo. Kwa funguo za upenyo Bwana amekusudia kuachilia. Kuna mambo mengi pasipo Mungu utatumia nguvu kubwa sana kung'ang'ana, lakini hiyo neema na nguvu ya Mungu ikihusika kwako, yale ambayo ulikuwa unang'ang'ana nayo hautang'ang'ana nayo tena. Naomba nitoe ratiba ya ibada hii. Ibada hii itakuwa hivi: saa 2:30 tutaanza ibada. Saa 2:30 tutaanza ibada. Kwa hiyo naagiza kanisa la Mungu wote saa 2:30 tuwe tumeshaingia kwenye nyumba ya Mungu. Saa 2:30 wote tuwe tumeshaingia kwenye nyumba ya Mungu. Lakini ifikapo saa 3 kamili nitasimama kwa ajili ya neno moja kwa moja na kuachilia huo upako na hizo funguo za upenyo. Saa 3 kamili tasimama moja kwa moja, saa 3 kamili. Kwa hiyo sitasimama saa 4 au saa 5, hapana. 3 kamili nitasimama, nitafundisha na kuelekeza mpaka kuja kufika saa 3 hapo na dakika 45 nitakuwa nimeshaachilia huo upako na nitakuwa nimeshaombea watu. Nitakuwa na maombezi maalum kwa ajili ya watu wote kwenye hali zote. Unajua, kama haujakuwepo kwenye hii semina, unaweza usielewe yaliyofanyika kwenye hii madhabahu. Sasa neno la Bwana linasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Wana wa Israeli walipata shida sana. Kuna wakati walisumbuka sana, lakini mambo yao yalifunguliwa na Musa. Bwana amenipa funguo za kufungua. Nitakuwepo kwa ajili ya kufungua mambo. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, Elisha, mahali hapa ni pazuri sana kama unavyoona, lakini nchi inazaa mapoza na maji yake hayafai. Biblia inasema kwa neno la Elisha, kwa neno la Elisha yale maji hayakuzaa tena mapoza. Nina neno Jumapili hii, nina tamko Jumapili hii, nina maombi Jumapili hii. Saa 2:30 naagiza kanisa zima tuwe tumeshafika ibadani. Narudia tena mara ya pili, saa 2:30 kanisa zima tuwe tumefika ibadani. Narudia tena mara ya tatu, Saa 2:30 kanisa zima tuwe tumeshafika ibadani. Kila mmoja ile nusu saa awe anapeleka, anasoma barua yake, anamwambia Mungu, kutana na mimi, naomba ufungue haya, naomba ufungue hili, naomba ufungue hili, niko mbele zako. Kwa hiyo nimeamua nikuandae uielewe ratiba, usije ukapishana na ratiba. Uelewe saa 3 kamili nitasimama, saa 2:30 tutaanza ibada yetu na maombi yataendelea. Nikutakie maandalizi mema ya ibada na nikuandae. Bwana amenituma kwa ajili ya kusaidia. Hautakuwa kama ulivyo. Jumapili hii ni Jumapili ya baraka sana kwako, haijawahi kutokea. Bwana amenipa funguo za kufungua, Bwana amenipa funguo za kufunga. Kuna mambo tutayafungua, kuna mambo yasiyo sahihi tutayafunga Jumapili hii. Wewe ni mmojawapo ya watu ambao wanatakiwa wapenye kwenye mazingira haya haya ambao wengine wanalia. Mwanangu, usikose ibada hiyo. Ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakupenda sana. Amen.